Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, ikiwa leo ni Oktoba 6, 2025, Jumatatu nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Natumaini kabisa weekend yako ilienda salama. Uko nami Pendo Godson ambaye nakusogezea magazeti haya asubuhi ya leo kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Nikianza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema kwamba Samia kushambulia kanda ya Ziwa, tayari ameshafanya mikutano ya kampeni mikoa 21, wananchi milioni 14 watajwa kuhudhuria mikutano yake. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia milioni 31.4 wafuatilia kupitia vyombo vya habari. Sasa ni zamu ya mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Geita na Kagera. CCM yatoa mwenendo wa tathmini za kampeni. Habari hii unapata kabisa kwa undani zaidi katika ukurasa namba 3. Lakini TEF ya laani JWTZ kutaka kuingizwa kwenye siasa, soma katika ukurasa namba 4. TEF ya laani JWTZ kutaka kuingizwa kwenye siasa, soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Mwananchi anasema kwamba dhamira yetu miaka 25 ijayo, wiki ya huduma kwa wateja, soma katika ukurasa namba 20. Lakini hatua kwa hatua kesi ya uhaini ya Lissu ikisikilizwa leo, soma katika ukurasa namba 21. Sumaye, vurugu hazitaingoa CCM, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia moto Kariakoo waibua hoja ya vifaa vya bei ya dezo, soma katika ukurasa namba 11. Kilio kamata kamata ya makada wa Chadema, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia Daktari Mwinyi aahidi amani ACT kurejesha miji kwa watu wa Zanzibar, soma katika ukurasa namba 5. Gazeti la Uhuru ukweli daima anasema kwamba kishindo kikubwa cha kampeni za Daktari Samia, lakini pia mambo 10 yaliyotikisa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, soma katika ukurasa namba 3. Nchimbi ahidi viwanja vya tumbaku mbolea Tabora, soma katika ukurasa namba 6. Lakini gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Pambazuko anasema kwamba unabii kwa Lissu wakaribia kutimia, leo kakamilisha siku 170 akiwa gerezani, kesi yake bado, soma katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini Samia ahidi makubwa kanda ya kaskazini, soma katika ukurasa namba 26, 27. Mbossa asukuma mabadiliko bandari, soma katika ukurasa namba 14, 15, 16 na 17. Waombaji wa visa za Marekani shakani, soma katika ukurasa namba 8 na ukurasa namba 9. Gazeti la Habari Leo, kampeni zizingatie utu, kampeni zizingatie utu, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia CCM yaahidi kukuza uchumi Tabora, ushahidi kesi ya Lissu kuanza leo, soma katika ukurasa namba 20. Askofu tuwe na subira uvumilivu, soma katika ukurasa namba 20. Vijana wahimizwa wakatae kutumika, soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hilo. Gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba maridhiano yaleta umoja amani Zanzibar, Daktari Mwinyi, soma katika ukurasa namba 2. Daktari Mwinyi, tutaendelea kuipa kipaumbele sekta ya elimu, ukurasa pia namba 2 utapata taarifa hiyo. Wakazi wa Gaza bado wako katika hali mbaya, shirika la MSF, soma katika ukurasa namba 9. Mtazamaji wa SQF TV, nikiingia gazeti la Majira anasema kwamba maadili yamepotea, heshima imepotea, hadi kwa wafu tutafakari tuendako, soma katika ukurasa namba 16. Tabora kujengwa kiwanda cha tumbaku CCM ikishinda, soma katika ukurasa namba 3. Tunisia yatoa hukumu ya kifo juu ya chapisho la Facebook, soma katika ukurasa namba 19. Lakini Daktari Mwinyi atumia siku 25 za kampeni kufikia makundi maalum, Oktoba 29 kuthibitisha siri uimara wa CCM Kaskazini, soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la mwisho asubuhi ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hatma ya Lissu, mashahidi 30 wa serikali kuanza kuwasilisha ushahidi kesi ya uhaini ya Lissu. Watatoa siri zao. Lakini pia ukurasa namba 3 ndio taarifa hii utaipata zaidi. Azaki, kamati ya watu 25 yatoka kumalizia kiporo katiba mpya, soma katika ukurasa namba 2. JWTZ TEF wakemea uchochezi, soma katika ukurasa namba 16. Ahadi 30 za Samia, milioni 14 washiriki mikutano, soma katika ukurasa namba 4. Magumu anayoyapitia walimu wanaojitolea, magumu wanayoyapitia walimu wanaojitolea, soma katika ukurasa namba 19. Watoto wawinda elimu chini ya miti, soma katika ukurasa namba 5. Mtazamaji, hilo ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo ambao nimekusomea. Kuna magazeti mengi mengi mengi. Sasa wewe nenda kachague gazeti ambalo unalipendelea upitie taarifa mbalimbali ambazo Andaliwa huko pamoja na waandishi wetu ukasome zaidi kwa undani. Na mimi sina la ziada mtazamaji, ni kukumbusha kambi yetu ya matibabu sasa ya upasuaji mdomo wazi imeanza leo pale katika hospitali ya Manispaa ya Kahama leo Oktoba 6, itaendelea mpaka pale Oktoba 10. Upasuaji huo unafanyika bure kabisa. Kama una mtoto wako, rafiki yako ana changamoto hiyo ya mdomo wazi ama mdomo sungura, kwa wengine wanajua kwa namna hiyo, umpeleke pale akapatiwa matibabu hayo, yanatolewa bure kuanzia leo Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikopo na Mipendo Goto, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema. Tukutane baadaye katika taarifa ya habari. Bye kwa sasa.